Ukisikia mtu anasema unajua watu wote ni wadhambi, wote wote ni wadhaifu, kwa hiyo unataka kutuambiaje? Nini maana yako? Unapotuambia unajua wote ni wadhaifu, wote tu wadhambi, unajua haya mambo twende polepole, unataka kutuambiaje? Unataka kututuliza sisi kwenye moto unaoteketeza? Je, tuna neno sisi? Tunalo neno. Neno linasemaje? Watakase kwa ile nini? Neno lako ndio. Hiyo ni Yohana 17:17. Neno linasemaje? Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka nini? Huru. Na unaposikia Mungu anasema anatuweka huru, ni kutoka katika utumwa wa dhambi. Hiyo ni Yohana 8:31-32. Neno linasemaje? Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Akasema ni kwa kutii, akilifuata nini? Neno lako. Hiyo ni Zaburi 119 na mstari ule wa 9. Neno linasemaje? Linasema hivi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Hiyo ni Zaburi 119 mstari wa 11. Kama neno liko moyoni, dhambi haiko maishani. Halafu natuimbia wimbo hapa, wote ni wadhaifu, unajua Mungu anaelewa, hakuna mkamilifu. Usimwekee masikio, hiyo ni takataka na ni maji taka. Hao ndio watu siku hizi, hao ndio viongozi wa dini siku hizi, hao ndio Wakristo wa miaka hii. Wameanguka kwenye dhambi na wanataka sisi tuanguke. Wanatuimbia wimbo wa watu wote tu wadhaifu, hawatuambii neno limewekwa litufanye watakatifu. Kwa nini watu hawazungumzii neno na uwezo wa neno? Wanazungumzia udhaifu wetu, hakuna mkamilifu, wote tu wa dhambi, na nyimbo zinatungwa. Na saa nyingine hata waimbaji wanaimba nyimbo ambazo ni mapambano ya mtunzi wa wimbo. Alipojitahidi ameshindwa, mwisho amejihararishia kuwa mwadhambi, sasa anatunga paka na nyimbo. Neema ya Mungu ni kubwa, hata ungelifanyaje yeye yupo. Kumbe anatutungia nyimbo kwa yeye aliyeshindwa pambano. Wewe fuatilia uone nyimbo zinazoimbwa nyingi leo. Zinaimba neema ambayo sio ya Biblia. Zinaimba upendo ambao sio wa Biblia. Ha? Ndizo nyimbo zinazoimba. Nenda kwenye mahubiri yanayohubiriwa leo. Na wakihubiri mahubiri hayo, unaona watu mpaka upepo unavuma. Amen. Mungu ana upendo wa ajabu. Kina chake na marefu, mapana na kulia na kushoto. Hata ungelienda wapi kuna upendo. Yaani usijisikie vyovyote vile. Mungu anaweza kukuokoa pamoja na hali ulio nayo. Haleluya! Unasikia wafuga minyoo. Amen. Utasikia watu wakitiwa moyo kwamba Mungu ameweka neema itushindie dhambi, tuishi maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu. Mungu ametuita, ametutenga na maisha ya dhambi. Utasikia mahubiri hayo, wanahubiri neema inayowatia watu moyo waishi maisha ya dhambi, halafu huku wanajipa moyo, tuko ndani ya Yesu, tunazo karama, tunanena kwa lugha, sisi ni waimbaji, sisi ni wahubiri. Ya Ibilisi anafurahi kama alivyomtumia Hawa kwa mumewe, anawatumia watu hao leo kutuangusha.